DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Israel yaishambulia kwa mabomu Gaza licha ya wasiwasi dhidi ya Iran. Ujerumani yamwita balozi wa Urusi baada ya kukamatwa kwa washukiwa wa ujasusi. Na mkuu wa Umoja wa Mataifa atoa wito wa amani nchini Kongo. Habari kamili. Jerusalem. Israel imeendeleza mashambulizi zaidi katika ukanda wa Gaza leo Alhamis, wakati mataifa yenye nguvu duniani yakitazama kwa wasiwasi iwapo nchi hiyo italipiza kisasi dhidi ya shambulio la Iran. Jeshi la Israel limesema limeshambulia kwa mabomu maeneo kadhaa katika eneo la pwani la Palestina lenye watu milioni 2.4 miezi 6 tangu ilipoanza vita vyake na kundi la Hamas. Mazungumzo kuhusu mapatano kati ya Israel na Hamas ya kuachiliwa huru kwa mateka yamekwama. Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdurrahman bin Jassim Al Thani amesema nchi hiyo ya Ghuba inatathmini upya jukumu lao kama mpatanishi. Jumuiya ya kimataifa imehimiza kujizuia tangu shambulio la Iran dhidi ya Israel baada ya miezi kadhaa ya mivutano na ghasia kubwa zilizohusisha Israel na makundi yanayoungwa mkono na Iran huko Lubnan, Iraq, Syria na Yemen. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amemwita balozi wa Urusi kufuatia kukamatwa kwa watu wawili wenye uraia pacha wa Urusi na Ujerumani kwa tuhuma za upelelezi na kupanga mashambulizi nchini Ujerumani. Kulingana na polisi ya Ujerumani, watu hao wawili walikamatwa jana kusini mwa Ujerumani katika jimbo la Bavaria wakidaiwa kuwa katika harakati za upelelezi kwa ajili ya Urusi na kutafuta sehemu za kufanya mashambulizi Ujerumani. Waendesha mashtaka wanasema vitendo vyao vilikuwa na nia ya kuhujumu msaada wa kijeshi unaotolewa na Ujerumani kwa Ukraine. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser, baada ya kukamatwa kwa wawili hao, amesema Ujerumani haitatishwa na majaribio ya kijasusi ya Urusi. Goma. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema dunia machafuko yanaendelea mashariki mwa Kongo huku mizozo ikiendelea katika maeneo kama Ukraine na Gaza. Turk ameyasema hayo wakati wa ziara yake nchini Kongo na kutoa wito wa amani na msaada kwa mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao. Baada ya kukutana na watu waliokimbia makazi yao huko Bulengo karibu na Goma, Turk amesema kwamba mgogoro wa kibinadamu lazima uchukuliwe hatua.
Alors c'est clair qu'on doit prendre cette situation
Ni wazi kwamba tunapaswa kuchukua kwa uzito hali hii. Tuna mizozo mingi ulimwenguni na wakati mwingine nadhani kwamba tunasahau hali iliyo hapa. Nimekuja hapa ili kuibua ufuatiliaji kutoka kwa jumuiya ya kimataifa juu ya janga linaloendelea hapa.
sur la tragédie de ce qui se passe ici.
Eneo la mashariki mwa Kongo kwa muda mrefu sasa limekuwa likidhibitiwa zaidi na makundi 120 yaliyojihami kwa silaha yanayotafuta udhibiti wa rasilimali katika eneo hilo, huku maelfu ya wakazi wakilazimika kuyahama makazi yao katika miezi ya hivi karibuni. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Port-au-Prince. Viongozi wa wafanyabiashara nchini Haiti wameelezea hofu kubwa walionayo kuhusu kuchelewa kuwasili kwa ujumbe wa kulinda amani unaoongozwa na Kenya nchini humo ili kupambana na magenge ya uhalifu. Katika barua iliyotumwa kwa rais wa Kenya William Ruto, viongozi wa mabaraza manne ya juu ya biashara wamesema wana wasiwasi kwani ujumbe wa Kenya bado haujapelekwa zaidi ya miezi 6 baada ya kuidhinishwa, huku muda ulioafikiwa ukikaribia kuisha. Kenya ndiyo nchi pekee iliyojitolea kuongoza ujumbe huo, lakini kufikia mwezi Machi ilikuwa bado haijawasilisha barua kwa Umoja wa Mataifa kurasimisha mchango wake. Haya yanajiri huku magenge yakizidisha mashambulizi yao katika sehemu za mji mkuu. Bandari imefungwa kwa zaidi ya mwezi mmoja, hali inayozuia usambazaji wa chakula na bidhaa muhimu, huku mamilioni wakikabiliwa na njaa.
Na hatimaye kandanda. Bayer Leverkusen imetua mjini London kuchuana na West Ham leo usiku katika mechi ya marudiano ya robo fainali ligi ya Ulaya. Mabingwa hao wapya wa Bundesliga wanaingia dimbani baada ya kuilaza West Ham mabao 2-0 katika mkondo wa kwanza wa mashindano hayo. Kocha wa West Ham David Moyes ana matumaini ya kupindua matokeo baada ya mchezaji Jarrod Bowen kurejea mazoezini jana Jumatano. Alipendekeza kuwa baada ya karamu ya Leverkusen wanaweza kupindua matokeo. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.